Kasaco TV. We make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, aliyeko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brandi aka Promoter. So usisahau kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu konki kupitia Kasaco TV. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Kabai. Sasa tunaishi na wana hapa. Kwa sikia leo tunataka tufahamu, watu wengi wanasema kwamba mimi nateka kambi ama mimi ni msanii ambaye najulikana sehemu yoyote ile, muziki wangu ukionekana tu unasikika, wanajua ni mtu fulani. Okay, tunataka tufahamu watu kweli wanaelewa nyimbo za hapa nyumbani ama ndio vile tu wanasema wana mashabiki ambao hawaonekani. Okay, mambo vipi?
Shwari, upo kabisa.
Usalama upo? Ya, kuna nyimbo hapo unatakiwa usikilize ili tuambie huyu hapa ni mtu gani ama huyu hapa ni nani. Kuna hii hapa ambayo iliimbwa Yane Boregwa. Sha kama nini nini na nini na nini. Huyu hapa niseme kwamba huyu hapa kwanza ni msanii gani wa kike ama ana nani, alikuwa anaishi kwenye nani kundi gani hapa kambini?
Hapo kambini huyo msanii alikuwa msanii wa Kirui Grand Music.
Okay.
Ya, na huyo anaitwa nani vile?
Okay.
Huyo msanii mimi namjua. Sawa, namjua vizuri sana.
Ehe.
Anaitwa Shani Bebe Star, ndo huyo Shani.
Shani Bebe Star.
Ya, ndo mwenyewe.
Ndo aliimba Yane Boregwa.
Ya.
Shani Bebe Star hapo wewe umefeli. Yaani wewe hapo umefeli kwa sababu gani? Shani Bebe Star hajaimba hii.
Oh.
Ameimba yeye Shani Bebe Star ameimba hivi. Shani si ndio hivi hapo mimi ndo nakuelewesha. Shani Bebe Star ameimba hivi. Unaelewa? Unanisikiliza? Yaani Boregwa ni ambaye alikuwa anaishi kwenye kundi la kina Follow. Sasa hivi yupo Marekani. Ambaye aliimba hapa. Yaani hapa hata zawadi upati. Ambaye ameimba hapa ni nani?
Ah.
Ambaye ameimba hapa sio huyo Shani.
Kwa amekuwa Rebo.
Unaelewa? Sio Shani, ni Rebo.
Ah, sawa sawa, hiyo nimeelewa, ila nimechanganya wimbo sawa.
Okay, umechanganya kwa sababu gani? Wewe unajua nyimbo gani wewe?
Nyimbo ambazo nazijua.
Okay.
Ah, zipo nyingi, labda wewe ungeanza yeye sawa, yeye ya kwanza hiyo nimefeli, nimekubali.
Okay.
Haina noma. Anza nyingine.
Okay. Sawa, nyimbo ambayo unazungumzia wewe ni nyimbo ambayo ilikuwa ilichezewa sehemu ya shule, unaelewa? Ilikuwa yani egwagude, nile na yani egwagude, ndio hiyo ambayo unaimba.
Kama hizo nyimbo mbili, yani zina kama idea moja.
Eh? Ndio.
Alafu ukija kuulizwa sasa hivi tu unasikia hapo, unachanganya.
Eh. Unachanganya.
Eh.
Yaani tuseme in short, hao watu waliibiaga nyimbo ama hapana?
So kuiba, kila mtu alikuwa na idea yake.
Ndio.
Maana mtu akiandaa wimbo huwa na idea, afu anajua atafanya kitu gani kwenye huo wimbo.
Mhm. Aha. Okay, okay.
Ah, ndio hivyo.
Mhm. Sasa ndio maana watu wengi wanasema kwamba sisi tumeteka kambi, alafu mwisho wa siku tena mnachanganya mambo nyinyi nyinyi au mashabiki. Unaanzaje kuchanganya mambo kusema kwamba wewe yani bora wakati wewe aliimba ni ile yani gwagude. Au kama wewe ni mshabiki wa Nyago?
Ah, mimi sio mshabiki wake, siwezi nikasema hivyo, ila mimi napendaga tu mziki. Unaona?
Aha.
Mi hapa kambini mimi sio mshabiki wa mtu, hapana.
Okay.
Mtu akiimba wimbo mzuri tu, huo wimbo mimi naupenda.
Wewe unaupenda.
Yeah.
Aha. Kuna hii nyingine hapa, nyimbo za hapa hapa nyumbani. Tuseme hii hapa inaimbwa hapa ki design fulani hapa. Subiri nikusikilizishe kwa sababu hii ndo nataka nifahamu kweli kama nyinyi watu wa hapa mnafuatilia kweli ngoma za nyumbani ama vipi. Ndugu mtazamaji, unatakiwa ufahamu kama kuna watu wanaishi hawaelewi kama hapa nyumbani kuna nyimbo gani. Unaelewa? Kuna hii hapa nyimbo hapa, tusikilize. Unasikia hii? Twende. Yaani huyu jamaa ametangazwa huyu mpaka watu wa mbele kwa unasikia? Ehe. Okay, tuende kwanza stop. Huyu hapa ni nani?
Kwa hapo ana jina gumu. Unaona, siwezi nikasema moja kwa moja kama nani, sijui kama anaitwa Kiz nani hivi.
Okay.
Unaona?
Kizoboy au?
So, huyo jamaa ana jina ngumu, siwezi nikataja na mimi.
Ehe.
Huyo jamaa anaitwa Kiz Boy.
Ndio huyo yeye Kizoboy.
Ya, kama ndio hiyo basi ndio huyo. Huyo jamaa
Ndio huyo Kizoboy. Sasa ana jina ngumu wakati mbona kama ina kwanza hivi Kizoboy ina jina ngumu.
ni jina gumu.
Kizoboy ni jina ngumu kweli.
Hey.
Kizo alafu unaweka hapo boy ni jina ngumu kabisa.
Kwa sasa hivi tu ukija kuangalia ukisikia tu hata kwa maandishi hiyo jina lake ukiangalia ina hiyo kama ina mazedi kama ngapi ngapi hivi, unaona?
Okay. Yaani
Alafu ukiangalia unapita tu, unaona?
hivi tukiangalia kwenye hii nyimbo yake ama tukisema kwenye hii nyimbo yake kama umeshaisikiliza kweli, uliona pale jamaa kweli kaimba ama tu amefanya tu kuonekana yeye ni msanii ambaye anaimbaga kambini?
Huyo jamaa anaimba.
Anajua.
Huwezi ukasema kitu cha mtu ambacho yeye ameandaa afu useme eti hajui nini, amekiandaa na anajua anachokifanya.
Mhm. Ndio.
Kwa naweza nikampa tu sifa zake, namwambia anajitahidi.
Okay.
Eh.
Ila anajitahidi.
Ya kujitahidi, huwezi ukamwambia mtu anajua moja kwa moja. Lazima kwanza ajitahidi.
Anajitahidi ndo anajua. Alafu mwisho wa siku kuna mdogo wetu ambaye anaitwa Founder TZ. Hapa tu hivi hapa karibuni ama hapa siku mbili tatu ameachia ngoma yake. Ile video naamini umeshaiona na naamini umeshaiona vizuri. Ila kabisa ile nyimbo mpaka umeanza kuiangalia mwanzo mpaka mwisho umeelewa sehemu gani?
Mimi kuna sehemu moja ambayo nimeelewa pale ambapo ameanza kukimbiza mwizi, unaona?
Okay.
Afu mwizi mwenyewe kaja kampatika mzigo yule dogo.
Okay.
Baada ya hapo wale watu wakaja wakamvamia yule dogo na wakataka sasa mpaka wamchome.
Okay.
Ikafikia stage mpaka True Boy ndo kamuokoa yule dogo. No, yani ile sehemu ile ndo nimeielewa kidogo vile.
Okay. Lakini kuanzia mwanzo mpaka pale ambako umefikia hiyo sehemu ya mwisho hujaelewa kabisa.
Kuhusiana na video kabisa, sehemu ambayo imenichanganya, mara mtu anaumwa, sijui ashakuwa makaburini, unaona? Hapo ndo kama sielewi elewi, ila mwanzoni unaona anaonyesha jinsi gani yupo mchaka mchaka nini, anatafuta maisha, vitu kama hivyo ya.
Yeah. Ila unaweza ukatoa neno gani kwa sababu madirector wote naamini wataangalia hii interview na wataiona. Hivi wewe kama ukipewa nafasi ya kushauri director kuhusiana na ile nyimbo na location alivyoipanga, unaweza kumshauri nini?
Kwa sasa hivi cha kwanza naweza nikampongeza kwa sababu ya kazi aliyoifanya.
Ndio.
Ila kingine ningemwambia tu yani ajaribu kwanza ku create kitu kabla hajaingia kwenye ile action.
Ndio. Ndio.
Yeah, kitu kama hicho. Yani aandae kabisa. Ile kweli wameandaa, lakini kuna vitu vingine walitakiwa waandae kuhusiana na ule wimbo, sababu wimbo wenyewe ni wa maisha ule.
Okay. Okay.
No. Kwa wangeandaa vitu vizuri. Ukisikiza, ukiangalia ile ngoma ile ya Founder ile yake ya kwanza, sijui nitatokaje ile.
Ndio.
Unaona ile video imeandaliwa na vitu ambavyo vina kiuhalisia mle ndani.
Ndio.
Yani vitu kama vile ndo angeandaa kabisa, japokuwa uhalisia kidogo umo kwenye ule wimbo, ila sio sana kivile kwa upande wangu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji ambao unatutazama na pia director ambao umeandaa nyimbo ya Founder TZ, wanasema kwamba unatakiwa ujirekebishe kwa sababu sehemu fulani watu hawajaielewa. Unaelewa location ambazo location zipo vizuri, nyimbo kabisa imeandaliwa vizuri, lakini kuna zile teki fulani zile zimekaa kidesign tofauti tofauti bila kueleweka. Okay, niseme usisahau kulike, comment na kusubscribe. Nasema asante kwa muda wako.
Asante pia.
Okay, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.